Ni siku ya tatu ya mwezi wa saba 2026 na kusalimu katika jina la Bwana Yesu, jina linalopita majina yote, jina ambalo ni wokovu wetu na tumaini la milele. Tunamshukuru Mungu wetu aliye hai. Ni Mungu mkuu, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye rehema nyingi, yeye ambaye kwa upendo wake ametuzaa kwa neno lake, ametuita na kutushirikisha ufalme. Haleluya. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa neema na fursa ya kusikiliza neno lako. Asante kwa tafakari ya neno lako. Asante kwa Roho Mtakatifu mwalimu wetu. Asante pia kwa ufafanuzi wa hekima ya kiungu kupitia neno lako. Tunakushukuru katika siku nyingine ambayo katika hii tunao ushindi, tunayo faraja, tunao mwongozo, tunalo tumaini, tunalo wokovu. Tunao wokovu kwa kuwa wewe ni Mungu wetu, ni Mwokozi wetu. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Amina. Ni tafakari ya neno la Mungu inaandaliwa na Mchungaji Chris. Iko kwenye Rhapsody ya Uhakika siku ya tatu 2026 ya mwezi wa saba. Ujumbe wetu leo unasema jijenge ndani ya Kristo. Jijenge ndani ya Kristo. Neno la msingi liko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Mstari huu unatuambia, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na nao wote waliotakaswa. Nitarudia tena mstari huu wa msingi. Mstari huu unasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Katika ufafanuzi hapa, mtu wa Mungu anatuambia, katika somo letu lililopita tuligusa jambo moja la muhimu sana. Umempokea Kristo ni kweli, lakini ni lazima uendelee katika yeye na kujenga na kujijenga au kujengeka ndani yake. Alisema katika Yohana sura ya 8 mstari wa 31 kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kukua kiroho ni suala la kimakusudi, halitokei kwa nasibu. Ni wajibu wako kuliruhusu neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi. Ukiangalia Wakolosai sura ya 3 mstari wa 6. Hapa neno linatuambia kwamba ile Wakolosai 3 mstari wa 16 unazungumzia kuhusu kukaa ndani ya neno la Mungu, au neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi ili uweze kulifahamu zaidi. Sasa Mchungaji Chris anasema ni wajibu wako kuliruhusu neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi. Anaendelea kusema hakuna anayeweza kukua kwa ajili yako. Hakuna anayeweza kukujengea roho yako. Maendeleo yako katika Kristo yameunganishwa moja kwa moja na jitihada na kujitoa kwako katika neno. Unaweza kusema, mimi nimesoma Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, lakini kusoma haitoshi. Kumbuka maneno ya Bwana Yesu alipotuambia tuchunguze maandiko. Haleluya. Amesema tuchunguze maandiko. Paulo akasema jifunze, jitahidi. Kuna tofauti. Kusoma hukupa taarifa, lakini kuchunguza hukufunulia ile kweli na kuithibitisha ndani yako. Haleluya. Mpaka utakapokwenda zaidi ya kusoma tu, hutatembea katika kina, mamlaka na nguvu ya neno. Kuna zaidi katika Mungu.
Kuna mengi sana. Unapojikabidhi katika kujifunza, kutafakari na huduma ya Roho, mafunuo ya kina zaidi hufunuliwa kwako. Imani yako huwa thabiti, utambuzi wako unafanywa bora, na kutembea kwako na Mungu huwa imara, endelevu na kujengeka juu katika kweli. Haleluya! Kumbuka, tunashinda kwa neno lake. Unahifadhiwa kwa neno la neema yake lenye kuweza kukujenga na kukufunulia urithi wako. Neno hilo lazima likae ndani yako kwa wingi, likichonga mawazo yako, mwitikio wako na mwelekeo wako. Kwa hiyo usipuuzie kukua kwako kiroho. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2, Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Nguvu na ustahimilivu wa maisha yako ya kiroho, maisha ya Kikristo, inapimwa kwa kina cha neno la Mungu katika roho yako. Umempokea Kristo, hilo lina nguvu. Sasa jijenge katika yeye, kuwa katika neema na katika maarifa na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Katika maarifa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Thibitisha na uendelee kuthibitishwa katika kweli. Hivyo ndivyo namna unavyoishi maisha yasiyotikisika na yenye kuongezeka daima ndani ya Kristo. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa neno la neema yako lenye kunijenga na kunithibitisha katika Kristo. Nimeimarishwa, nimeoteshwa mizizi na kuwekewa msingi katika kweli ya neno hilo, neno lako. Maisha yangu yanaundwa kwa neno lako na ninatembea katika neema na utukufu unaoongezeka daima kwa kadiri ambavyo neno lako linafurika katika roho yangu na kuimarisha imani yangu katika jina la Yesu. Amina. Masomo zaidi katika tafakari yetu leo ni kutoka Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Hapa Biblia inasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Na Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7 tunaambiwa kwamba basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Haleluya. Na mwisho kabisa ni kutoka kitabu cha Yuda sura ya kwanza. Ile kitabu cha Yuda kina sura moja tu, lakini ni mstari wa 20. Biblia tafsiri ya New King James. Anasema bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Hii ndio tafakari yetu leo. Mchungaji Chris anatukumbusha kwamba kukua kwetu kiroho hakuishii tu kusoma Biblia, bali kunatakiwa kujifunza, kukaa na kujifunza, kujionyesha kwamba tumekubaliwa mbele za Mungu, watendakazi tusiokuwa na sababu ya kutahayari, ili kwamba hekima ya Mungu ikapate kukaa ndani yetu. Neno la msingi linazungumza vizuri sana kwamba tunakabidhiwa katika neno la Kristo, neno la neema yake lenye uwezo wa kutujenga. Kumbuka anasema na lenye uwezo wa kutupa urithi wetu katika Kristo Yesu. Mungu ametukirimia vitu vyote, ametukirimia baraka, ametubariki baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho.
Sasa ni jukumu letu sisi kuweza kukua kiroho sisi wenyewe, kwa maana upate nafasi ya kuweza kuyapa kipaumbele maandiko na kujifunza kilichomo ndani yake. Hapo ndipo unapothibitika katika wokovu wako na kuendelea kumjua sana Mungu na kuendelea kujua sana wito wako katika Kristo Yesu na tumaini lililo ndani yake kwa ajili ya watakatifu wote. Na ni juhudi binafsi, kumbuka ni juhudi binafsi. Somo lililopita mtu wa Mungu alitufundisha kwamba ni wajibu wetu kuutunza na kuulinda wokovu wetu. Kwa sababu huo ulinzi huo ni jukumu letu. Kwa hiyo mtu yoyote asikupotoshe, usijipotoshe wala usikengeushwe. Sasa ili kuwa na mizizi na kuweka kuwa imara katika imani, ni vizuri kusimama katika maandiko. Ndivyo anavyotushirikisha mtu wa Mungu katika tafakari yetu ya leo. Kama hujampa Bwana Yesu maisha yako, basi ningependa kukukaribisha katika ufalme wa Mungu kwa mwongozo wa kibibilia. Nakutana na watu wengi wanasema namwamini Yesu Kristo ndio, kwamba ni mwana wa Mungu ndio, kwamba alizaliwa na Bikira Maria ndio. Sasa hicho unachokiamini unatakiwa ukikiri, kwa sababu neno linasema kwamba ukimkiri Kristo Yesu utafanyika mwana wa Mungu, utaokolewa. Ndivyo ambavyo neno linatuagiza. Kwa hiyo useme sala ibada yangu, nawe utafanyika mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu atakuimarisha. Sema, O Bwana Mungu, nakuja kwako katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kwamba alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake napokea uzima wa milele ndani ya roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana, mimi sasa ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Basi kwa sala hii nataka nikuhakikishia kwamba Mungu mtakatifu Baba yetu wa mbinguni amekusikia. Karibu katika ufalme wake na kubariki kwa Roho Mtakatifu upate kukulia wokovu na kujua thamani ya wito wako katika Kristo Yesu. Haleluya. Nambari zetu ni alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Tuandikie ushuhuda wako. Mungu wangu aliyezifanya mbingu na nchi akubariki.